Ukaona waliopata tatizo hilo hawajitambui, wahuni, ukatoa vitu vingi sana na ukaamrisha njia pekee watumie dawa fulani. Lakini wale wanaoguswa, kwa maana wenye tatizo hilo, wanajua changamoto zinawakabili, wanajua faida, wanajua athara au dhiki wanaoipata. Ndio maana ni ngumu sana kuwatenganisha wao na T.R.Msigwa, ni ngumu. Ninafahamu Tanzania aliwahi kutokea mtu mmoja anasema ameondeshwa na Mungu, na bahati nzuri watu wengi na watu wenye imani naye wakampa nafasi pana zaidi, lakini nahisi alighafilika kumuuliza maswali Mungu, kwa sababu unaponana na Mungu na wewe ni binadamu, kwa mtazamo wangu lazima hautokuwa makini sawa sawa kutokana na ile hali. Lakini najiuliza kama yeye hakuwa makini, Mungu hakujua huyu mtu hayuko makini ili amueleze kwa ufanisi. Mtu wa sukari ya kurithi anatakiwa kutumia dawa kiwango gani? Kikombe aina gani? Mtu wa sukari ya utapiamlo anatakiwa kutumia dawa kwa kiasi gani? Au kikombe cha aina gani? Mtu wa sukari ya infection, kwa sababu ya madawa, hasa haya madawa nakula ndugu zetu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi inaleta sukari, anatumia kikombe kwa kiasi gani? Lakini labda kwa sababu ya imani na mtazamo aliamini tu, kwa sababu nimeambiwa na Mungu, na akaambia watu na watu wakaamini hilo. Bado sisi wa Afrika tuna mambo sana mengi ya imani. Lakini tulitakiwa kujua sukari ya kurithi ni protini kiasi gani zinapungua. Sukari ya utapiamlo kwenye kongosho ni aina gani ya protini zinapungua. Ya utapiamlo, kula kula maskrim, kula kula mavitu ya ajabu ajabu haya, kongosho linapoteza uasilia wake ni kitu gani? Ni kitu gani ili uweke katika mwili au utumie kiende kurejesha ili sukari isiingie kwa wingi kwenye damu. Majibu haya yalikuwa hayapo, lakini kwa sababu ya imani na mitazamo ya kiimani lakini hatimaye hakuna kilichoendelea, kwa sababu biashara hizi duniani ni biashara kubwa sana. Nasema kila siku, usishangae T.R.Msigwa anakwenda taratibu ukamuona zuzu au ukamuona hajitambui au akusoma kama yule jamaa yangu wa Baraza la Tiba Asili.